La ilaha illa Allah, Allahu Allah, la ilaha illa Allah, Allah la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Allahu Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Allahu Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Allahu Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Kifo hakizoeleki, hata maneno ya kusema nayo huwa yanapotea pale ambako unaguswa, na hasa unapoondokewa na mtu ambaye ulikuwa karibu naye. Dada yetu, mama yetu, mpendwa wetu Rehema Chilemba tumekuwa naye ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu, na kila mmoja hapa atakuwa nayo historia ya ukaribu na marehemu. Kwa hiyo sote tumeguswa na msiba huu. Tunajua tunayo majonzi, lakini tuna jukumu kubwa kwa mpendwa wetu aliyetutangulia mbele za haki. Jukumu la kwanza, kila mmoja kwa dhehebu lake, tuendelee kumwombea ili Mwenyezi Mungu aweze kuiweka roho yake mahala pema. Lakini la pili, wakati wa uhai wake akiwa hapa na popote alipoishi, yako mambo mazuri aliyafanya. Tuna jukumu kubwa sana la kuenzi yale yote mazuri aliyoyafanya. Ana mchango mkubwa sana upande wa serikali na jamii aliyoishi nayo. Ana mchango mkubwa sana upande wa Chama cha Mapinduzi ambako alikuwa kiongozi na amefanya kazi ya uongozi ndani ya chama kwa muda mrefu sana, wote ni mashahidi. Hii ilikuwa ni dalili na alama kwamba majukumu yake alikuwa anayatenda vizuri. Kwa hiyo ni nafasi yetu kuhakikisha kwamba tunaenzi yale yote mazuri aliyoyafanya wakati wa uhai wake.
Na kwa nafasi yangu kama Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niwape pole wazazi, ndugu, jamaa marehemu, lakini watoto wake kwa msiba huu mzito. Msiba hauzoeleki, lakini ukweli ni kwamba sisi Waislamu tunaambiwa kifo kitoshe kuwa ni mawaidha, kwa maana kwamba sasa hivi tumetoka, ndugu yetu tumemwacha pale kaburini na mchanga na udongo wa kutosha. Pale huendi na mali zako, huendi na watoto wako, huendi na ndugu zako, huendi na chama chako, wala huendi na serikali. Pale unaenda na amali njema ulizozifanya hapa duniani. Kwa hiyo itoshe kuwa ni ukumbusho kwamba ndugu zangu, wakati tunafanya mambo yote ya duniani tusimsahau Mwenyezi Mungu. Dunia haya ni mapito tu, ni sehemu ya muda mfupi. Tukafanye ibada, tumrudie Mwenyezi Mungu kwa sababu kwake yeye tutarejea.
Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nichukue nafasi hii kuwapa pole sana familia za marehemu. Poleni sana, muwe wavumilivu kipindi hiki cha majonzi. Kinachotakiwa wanafamilia na watu wote tulioja hapa, kila mmoja achukue dhana ya kumwombea dua mwenzetu ili apumzike salama.